Mwana HAS_BILLION this life man, tunaweza tukasema kwamba isn't fair, yani unfair to all. Maisha fulani hivi ambayo sometimes una plan A una plan B, zote zinagonga mwamba, zinashuka chini na zinakutoa nje ya mstari. Sasa hivi HARMONIZE ametangaza rasmi kuanza maisha ya kuwa single, yani HARMONIZE ametangaza rasmi kuishi maisha ya usingo rasmi. Na of course kwa kile ambacho amekiandika, najua pia unakitazama kwenye hii video, ni moja kati ya viashiria fika ya kwamba HARMONIZE kuanzia leo anaishi maisha akiwa yupo single. Ni yeye na mtoto wake tu ambaye amejaliwa kumpata. Namzungumzia Nu ambaye kwa namna moja amini Zu ambaye kwa namna moja ama nyingine ndo Queen of Konde Gang, ndo Queen of Konde, ndo Queen wa HARMONIZE pekee, yani ndo mtu pekee ambaye HARMONIZE anaye na ndo falasha pekee ambayo amebaki nayo ndani ya Konde Gang. Hebu soma na mimi kile ambacho amekiandika hapa, na then nitakuacha na kile ambacho HARMONIZE pia amekitangaza live siku ya jana kuhusiana na mrembo Anjella, na ni moja kati ya watu pia ambao tutaendelea kuwaona ndani ya Konde Gang. The music is about to come.
Mpaka ana post, anajirekodi ana post. Na sio kwamba anajirekodi anajificha, labda alirekodi tu mpaka ana post, anajirekodi ana post. Na sio kwamba anajirekodi anajificha, labda alirekodi tu uso, kifua, no, alirekodi like that, that's me. Yani hiyo that's me ndio imenifanya mimi nipe nguvu. Na trust me, swala lake linawezekana kutibika. Yani hata asipokuwa signed, lakini swala lake la kutibika litatibika kwa sababu nilivyokuambia meneja yangu Jembe ni daktari wa professional. Yes. Amesema swala linawezekana kabisa kutibika. Unaona? Lakini mimi sitaki ionekane kwamba mimi nikisema kwamba nataka nikutibie kwanza unifanye naye ngoma, nitakuwa nimembagua. Nataka tufanye kazi hivi hivi, swala la kutibika ndio lipo. Yaani nitakuwa nimekosoa maumbile ya
Labda mawili matatu za kupata kutoka kwa Angel nini kuuliza maswali kidogo hapo.
Mtu mstress bwana, hajazoea waandishi wa habari.
Ete.
Mimi nadhani we good.
Okay.
Nadhani we good, wazee wa surprise, wazee wa kuunga msafara. Tunashukuru Mungu awabariki kidogo mnachokifanya mnakipeleka katika jamii, mnakifanya kinakuwa kikubwa. Lakini pia hata hizo habari za kina Anjella bila nyinyi kuzipublish, sidhani huenda zisingekuwa na nguvu. So let's keep it. We're about to get in the studio right now and we're gonna see.
Expectations inawezekana ikawa mwezi wa sita ngoma. Expectations za mategemeo.
So nimeshakwambia ndio project yangu ya kwanza. Yaani hapa akiua
Sawa, ya kwanza inawezekana ikawa mwezi wa sita kwa sababu mwezi wa 12 umeacha kazi, inawezekana ikawa mwezi wa sita.
mimi nimeacha.
Nashukuru Mungu kwa hata hapa nilipofika.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Nikiyakumbuka
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
nazidi kuhurumia, lakini mimi nashukuru Mungu kwa mwaka wangu kaufanya kubadilika.
Al oído, que te acuerdes si no estás conmigo.
Maana mwaka wangu nimeanza
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
ikiwa na baraka. Mimi ningependa nishukuru Mungu, nishukuru Mungu kwa sababu amenifikisha hapa Konde kusaidia.
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a
Ningependa kushukuru.
Don't worry, usijali.
poquito.
Kila kitu Mungu anakifanya kwa makusudi. Kwa hiyo you don't need to worry. Hamna mtu ambaye anayejua kesho yake. Na Mungu anatenda jambo kwa mfano na anabariki pia. Mimi sielewi cha kuambia, like it's okay, no problem. Yeah.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
Yes, labda tungependa kufahamu mawili matatu kidogo kutoka kwako.
Tú eres el imán y yo soy el metal.
Tunafahamu kwa level uliokuwepo ya usanii sasa hivi imekwenda sawa.
Te voy acercando y voy armando el plan.
Tukizungumzia labda fikra za kolabo kwa haraka haraka, tukifikiria HARMONIZE akitaka kolabo basi atatafuta msanii mwenzake mkubwa, msanii mkubwa labda zaidi yake au akitaka kwenda mbele kimataifa zaidi.
Pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Lakini naona umeweza kutumia platform yako ya mtandao wa kijamii wa Instagram tukimpata msanii ambaye ni chipukizi, umeelewa, bado hajafika sehemu ambayo labda hata Watanzania wengi wakamfahamu.
Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Nataka kufahamu hii courage ya kutaka kufanya hivi imetoka wapi?
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un
Idea labda ulifikiria nini hasa ukaamua kufanya kolabo, ukaamua kufanya kolabo na msanii chipukizi?
Kiukweli sikupanga kwamba nifanye Collab na msanii chipukizi.
manuscrito.
Na I was just confused kwa sababu nyimbo nimetengeneza, kile nikisikia, yani kuna part nazisikia na kabisa kwamba da, hii kabisa ni kitu cha so nilikuwa na wazo, of course mimi na urafiki na wasanii wa kike wengi sana Tanzania, lakini mpaka nje. Nje kina Angela sio kina Tiwa, sio kina nani nani, sio Uganda kina Spice Diana, sio kina Shiba, hapa ndani sio kina Nandy, sio kina Ruby, kina Maua Sama nishafanya naye nyimbo, Nandy nimefanya naye, akina Rina, umeona. Wasanii wengi nafanya nao na wote mimi ni shabiki yao mkubwa, akina Mimaz, umeona. Mimaz kasha kushiriki katika video yangu, so which is tuna communicate, umeona. So ndoto yangu haikuwa kufanya collaboration na msanii mchanga, kwa sababu nilikuwa yani ukisema kwamba lengo langu kufanya na msanii mchanga na mambo muona wapi. So nilipopost vile, kuna mtu akanitag, nitumie video WhatsApp. Mara nyingi sana huwa nasomaga sana WhatsApp, nafungua kuna nilipoona video anaimba wimbo wa Aslay nadhani. Nikavutia namna anavyoimba, anavyonata sauti yake, anaweza kupanda. Yani unajua kuna mtu anaweza kafanya cover afu akawa anakucorrect kuna baadhi ya sehemu ulioimba. Yani kwamba hapa ungebonya hivi ingekuwa ni hatari, umeona? Hiyo ndo cover. Ndio maana halisi ya cover. So nikaipost ile video, nikaona nipost mwanzo wakati napost kikweli nilivutia jinsi anavyoimba, lakini nilipost kuona kwamba yo bwana mmemuonaje huyo? Sasa nilipopost kuna mtu akatag account yake. Nilipoingia kwenye account yake Instagram na nikapitia like jinsi anavyoimba, umeona nyimbo za watu cover, lakini naona anaimba mitaani, umeona anaimba live live mitaani, kuna keyboard hivi, jamaa anampiga keyboard anaimba, nikaona ah, dada ana kitu. Nipe nikutana hilo, nikagundua kwamba tatizo la umeona. So mimi nikasema kabisa kwamba before I became Harmonize, kabla sija Harmonize I was nobody. Hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilikuwa na matatizo yangu mengine mengi tu ambayo yenyewe hukubahatika kuyaona, labda yalikuwa ni makubwa zaidi, lakini nikaweza kuwa hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu, lakini pia nilisaidiwa pia. Umeona? So nikaona kabisa kwamba huwa na matatizo ya miguu, lakini ina maana mimi nikisema nisikione kipaji chake kwa jicho la tatu kwa sababu ana matatizo ya miguu, like, kwangu mimi it doesn't sound good, yani haipo sawa, naona kama sio, yani sio ubinadamu. So naona kabisa nikamshirikisha bosi Jembe, nikamwambia kuna dada anajua kuimba sana, afu wimbo wangu afu nataka mwanamke, tatizo lake la miguu tunafanyaje? Akasema tatizo mbona linakuona, tatizo mbona linakuona. Alafu akasema afu mwenyewe ana confidence, mbona yuko fresh, ana posti kwenye mitandao ya kijamii, yani anajiamini kwamba mimi na kipaji lakini na haya matatizo. Kama tatizo linawezekana kabisa, likishindikana hapa basi hata India inawezekana. Umuite tufanye naye nyimbo. Kama kweli umependa jinsi anavyoimba, muite tufanye naye nyimbo, shughuli ishe. Swala kutibiwa atatibiwa. Umeona? Na Watanzania hawezi kushindwa kumsupport eti kisa na matatizo ya miguu. Yaani ukiona mtu anashindwa kumsupport, atashindwa kufocus na kuangalia kipaji chake eti kisa na matatizo ya miguu, basi atakuwa anakosoa kazi ya Mungu. Ushaelewa? So aliponiambia hivyo usijembe kikweli alinipa knowledge, kipa nikashirikisha mameneja zangu wengine, kina Mjerumani Beauty Mchopa, akaniambia hiyo kama unapenda anavyoimba sio tunakubali na kipaji. Fanya naye ngoma. Huwezi jua kufanya naye ngoma itamfungulia milango gani. Hivi kesho na kesho kutwa wewe ukifanya naye ngoma afu akaonekana akapata watu, let's say hata let's say usipomsign, lakini akipata watu akaona kabisa, unajua kuna NGOs watamuona, umeona, kuna makampuni ambayo wanashughulika na mambo ya matibabu watamuona kirahisi, watamtibu. Akichukua picha yake ya zamani akiona hivi, akiangalia atakapokuwa the time, atamshukuru Mungu, anapomshukuru Mungu anazidi kupata baraka zaidi. Kwa hiyo let's do it.
Pengine hii inaweza kutengeneza njia ya wewe sasa kushawishi kusaini msanii wa kike. Tunafahamu sasa hivi una Ibra, una Country Boy, una Killy Cheed. Inaweza kutengeneza njia sasa Harmonize ukatamani kuwa na msanii wa kike kwa sababu ndo wa kwanza amekuja kwenye maisha yako.
Kiukweli mimi namkubali Aisha na dukuduku hapo na lakini fan wangu nataka nijue atafanya nini kwenye wimbo wangu. Akifanya kitu kizuri, inshallah kila kitu kinawezekana. Bro, unajua muda mwingine it's not about money. Sio, yani sio wakati wote ni pesa. Wakati mwingine ni upendo tu, alafu kwenye upendo Mungu anabariki. Unasemaga sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu. Yaani ikiwa leo country anaomba yo man, tufanikiwe mwanangu tupate riziki, Ibra anaomba, si Kili anaomba, Chidi anaomba. Dua zinaweza kuwa na nguvu kubwa kuliko hata hela. Kwa hiyo hata usishangae kuona Konde Gang hata ukiona wasanii 20, sasa mbona wasanii wapo wengi, kila mtu ana Mungu wake, kila mtu anaomba na kila mtu anapoomba na maana riziki inaongezeka. Sio ndani ukiacha wasanii kuna watu wengi, kuna watu zaidi ya kama 35. Lakini tunakula, tunaishi, maisha yanaenda. Na sisi tunaenda tunalipa pango, maisha yanaenda. Tukipata riziki kidogo tunagawana. Ndio nadhani ukisikia ukipata kidogo leta nao tule. Yaani sisi tunaishi for the love. Ushaelewa?
Kwa hiyo kweli mimi like mpaka bro, mpaka nimemuita nataka imbe kwenye wimbo wangu. Hivi unajua nime appreciate na nimekubali kiasi gani uwezo wake. So swala la kusainiwa sio tatizo.
Okay.
Yeah.
Labda pia kama nilivyosema Angel anawakilisha vizuri. Sawa. Of course mitandaoni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kuwa stressed sana kwenye jamii. Na ushamweka kwenye jamii sasa hivi. Sawa. Unapoenda kufanya kazi na kuwa mkubwa zaidi Angel. Let's say umemwacha au hujamsaini Konde Gang, sawa? Au umekuwa naye Konde Gang. Wewe ungependa kwanza kwa sasa hivi uchukue hatua ya kumtibia kwanza, au ungehitaji kwanza ufanye naye kazi ili mwisho wa siku naye apate kujiendeleza mbele ya safari?
She's a queen and she's very proud of alivyo
Hey, so mwana HAS_BILLION, make sure tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengere.
kwa sababu anajua
Mikazi yangu ninaenda chimbo tena kuletea habari zingine, so endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Lakini pia Instagram kuna link nishakuwekea hapo kwenye description, icheck, itakupeleka straight mpaka kwenye akaunti yetu ya Instagram na kule utakuwa unajumuika pamoja na sisi pia.
na mara nyingi kuna watu wanasema kwamba mtu ambaye hatokubali kipaji changu au hatonisupport it doesn't.
So this is how we do.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.